Wewe ndo mshenga
Mimi mshenga
na kesho ndo harusi.
kesho ndo harusi. Sasa basi, chonde chonde na kuomba mke wangu, kwenye shughuli yote tutakuwa, isipokuwa so tunafika pale na Yesu umeamka, mwenye hataki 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 tena, kani si sana, yaani mimi tu mwenyewe mahaba yangu kwako. Tutafika pale, kama unijui sikujui, mimi na wewe kesho tukiondoka hapa napapikiki, kwa maana kesho unapopika kwa kukuongezea. Sitaki, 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 mara tatu naongea, isije mtu yoyote akaipata hii habari. Ukimwambia mtu yoyote utakuwa umenikosea.
Wala usijali, ili swala litakuwa kifuani kwangu, sitomwambia yoyote.
Sawa, lakini nyinyi wanawake nawajua, lakini midomo inakuwa inakaa ina ushaniahidi mambo yako, sitaki kuja kusikia.
Toa hofu mume wangu, tuko pamoja.
Mume wangu mimi, mume wangu anataka kuoa mke wa pili.
Shemeji. Tupo. Tupo. Tupo.
Mke wangu, subiri, subiri mke wangu tuongee. Subiri.
Nini Mwamba? Ni nini unataka nisubiri kitu gani? Unataka nisubiri nini? Eh? Yaani wewe mume wangu nilikuwa nakuona una akili, kumbe ni bogus kabisa wewe. Yaani wewe wapenda kuhangaika na visichana vidogo vidogo. Yaani wakuja kunichanganya na wasichana wewe. Wewe una shida gani mume wangu? Ni nini ambacho unakosa? Hivi nataka kujua haya niliyoyaambiwa ni kweli? Ni kweli mume wangu?
Kwani amekwambia nini?
Ameniambia hicho ambacho unakijua. Usijifanye hujui hapa. Ndio maana ulikuwa unajichekesha chekesha, unajichekesha chekesha usiku. Kumbe una lako jambo. Nilikuwa sijui. Yaani hata wewe umri uliokuwa nao jiangalie mume wangu. Sasa hivi utakiwa utulie, ulee familia, unaanza kwenda kurukaruka na wanawake nje. Nataka uniambie ni kweli au sio kweli? Usijifanye hujui kitu chochote hapa. Eh? Yaani wewe hujui kitu. Sasa hivi hujui unachotaka kukifanya, hujui. Niambie nini unataka kufanya?
Mke wangu, ni kweli nataka kuongeza mke wa pili.
We, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini mwanangu?
Taratibu basi.
Taratibu wewe unajua taratibu? Unataka kuleta nini? Unataka kufa wewe? Huyo mke mmoja tu nanga inapaa, alafu unataka kuleta mke wa pili ili tuje tukujazia wanaume ndani. Eh? Mungu wewe una nini? Mbona nilikuwa una akili sana wewe, kumbe ni bogus kabisa. Huna akili hata moja.
Mke wangu, hii ni sunna ya Mtume na sisi ni Waislamu. Inabidi tutekeleze tu mke wangu. Naomba niruhusu nioe mke wa pili.
Sitaki kusikia cha suna, sitaki kusikia cha chochote. Sasa subiri, utajua hujui.
Mke wangu, subiri, subiri basi mamushka.
Jamani, ndugu zangu, baba zangu, wadogo zangu, wanangu, niseme mimi nimewaita hapa na jambo langu. Nataka mnipeleke kwa mtu, nataka nikamsuuze, maana alijua mimi sitaolewa. Leo nimepata ndoa.
Ehe. Vipi mwenzetu? Mbona umeulamba hivyo?
Hebu twende bwana.
Twende. Twende wapi?
Nataka twende kwa huyo mume wako akanionyeshe hicho kikaragosi ambacho mume wangu anadhani kwamba anamfaa.
Mamushka. Mamushka. Mbona mimi nimekuwa sikuelewi? Hivi ngoja nikuulize kwanza swali moja shoga yangu. Hivi wewe umefundwa?
Mambo ya kufundwa sasa hivi hayapo.
Maana sikuelewi. Hivi mwanaume mume aliyokuoa unaweza ukamchamba vile, ukamfokea vile? Ah, shoga yangu unaniangusha. Mume achambwi. Mume afokewi Mamushka.
Si watu, ingekuwa ni mume wako ungempigia makofi, ungempigia vigelegele, ungemshangilia. Hey, vizuri. Mimi siwezi kukubali ujinga. Siwezi kukubali ujinga hata siku moja. Ananijua vizuri. Tena ananijua vizuri. Hapa ninapoongea nishamfungia ndani. Hatoki mtu.
Umemfungia ndani, umenishinda tabia. Kama umemfungia ule bwana ndani, umenishinda tabia shoga yangu.
Si watu, hebu jiweke kwenye nafasi yangu. Ingekuwa ni wewe labda, mume wako anafanya hayo mambo, ungevumilia? Ungevumilia?
Mamushka, nisikilize. Maana naona nataka kunichanganya shoga yangu. Mimi ninachokwambia hivi, wewe baki na mambo yako hayo na mambo yako mimi naondoka.
Mume wako, mume wangu. Twende kwa mume wako. Twende bwana, unachelewesha.
Kwa mume wangu?
Si wewe unajua vizuri. Mimi siongee mara mbili. Sitaki kuongea.
Sasa mume wangu nitamwambiaje Mamushka jamani?
Hujui
Kweli ndio kunizalilisha shoga yangu.
utajuana naye wewe. Kwa sababu yeye amewasema haya maneno kwa kinywa chako, nimekusikia umeniambia mwanzo mwisho, na story nimeshaika kichwani, haifutiki. Twende.
Najuta mimi, najuta. Najuta Mamushka. Na kama ningejua kifua una nisingekueleza Mamushka. Wallahi lazima.
But I'm so frustrated. Hello to my